J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent.
Babako umemsikia anazungumza?
Bana, nimesikitika sana rafiki yangu. Nimesoma Qur'an bin Nasi hapa, nimesoma Qur'an bin nikasema ngoja nisubiri na Yasini itasomwa hapa. Lakini kwa sababu najua elimu yake ndio ilipoishia hapo, kwa sababu huyo amesoma Kijichi pale kwa Sheikh Mataka. Na huyo shehe alimfundisha, kama angejua mwanae anapenda mipira. Kwa sababu aliwafundisha wote, kwa sababu ni marehemu.
Asingemfundisha.
Aliwafundisha wote, ni maimamu wakubwa. Yeye anapenda mpira, anatoa Qur'an bin Nasi, Qur'an bin Faraki.
Yaani Kisugu ndo kashindikana tu.
Nikwambie kitu kimoja alichokisema huyu. Umeona bwana? Dua inaombwa na jitihada. Haiwezekani wewe hujasoma uombe dua utegemee utafaulu kwa sababu ya sijui umenielewa. Huyu anakitaja kikosi ambacho anataka, anasema kifanyike uchawi, kukiona hajakiona. Teamwork hajaipata. Combination bado. Sasa kuna vitu nashangaa unajua.
Yaani kinachomshangaza Kisugu, wachezaji nyie mlisema wazee, umri umeenda, alafu mwisho wa siku wakiwaacha nyie mnanyakua.
Hilo Chagamba mwa tulishalisema. Ina maana wiki yote wachezaji wazee mtakuwa mnaliongea. Sisi tutaliongea rafiki yangu.
Wewe unataka utafasirie babako alivyozungumza.
Tafsiri ya wachezaji tuliowachukua ni kama nyongeza kwa Yanga na tumeisema kazi yao watakokuwa wanafanya.
Ni kama nyongeza. Hivi Chama ni nyongeza kweli?
Chama nyongeza.
We.
Sasa Chama wa misimu mitatu, huyu asha kumkataa Chama.
Nani?
Huyu Kisugu.
Alimkataa
Kasema misimu mitatu ya Simba hajatusaidia au umesahau? Sasa ni kweli kwa upande wao hajatoa mchango huo.
Na nyie mkasema mzee.
Sisi atatusaidia kwa sababu gani sasa? Chama atakapochezeshwa pale kwa Yanga, umeona bwana, ni kama nyongeza. Nimeshakwambia timu mdau ina kitu tayari, goli 3 4, Chama njoo hapa. Umeona bwana? Ndio faida ya Chama katika hilo. That's why unakuta kapoa mwaka mmoja. Sasa hii wiki yote tutakuwa tunazungumza hilo hilo, tumewasajili wazee, tumefanyaje. Hiyo ni kawaida kwenye football.
Wanasema mnawaroga.
Kuwaloga. Sasa hapo ndio ujue Simba ni mdogo. Hivi leo uzungumze masuala ya kulogana wewe ulikuwa huyajui? Si wanasema hao wakubwa masuala ya kulogana hayajui?
Mimi ndo nimesikia leo sasa.
Sasa ndio ushangae sasa. Kama yeye mkubwa masuala ya kulogana hayajui.
Sasa kwa hajui kama mnagusagusa wachezaji wao.
Sisi sio mzee Mpili unamjua? Wazee wetu.
Fahamu hiyo.
Sisi tunafanya balaa. Mbona naona tujua hao.
Kwa mna kweli.
Historia ya mzee wangu ambao heshima yake wamempa heshima ndogo sana, mzee Dalali.
Nani huyo?
Umeona bwana? Mzee Dalali ashaye kutembea kutoka Kimbiji mpaka Kigamboni. Ameshika nani? Umeelewa bwana? Usiku mmoja kaja kufika hapo asubuhi.
Nini ameshika?
Mtitu anajua. Umeona bwana?
Mimi nataka useme wewe.
Asiwezi ukitaja hapa.
Ile ya Mtito alotembea nayo.
Ameishika haitaki kufunguliwa.
Ile ya goli mpaka goli.
Katoka Kimbiji mpaka anafika hapo alfajiri. Sio mchezo. Kafanya mambo makubwa sana kwenye kunani.
Ndio hiyo anashika Mtitu kutoka goli mpaka katikati ya uwanja akatumia masaa manne.
Acha hiyo nyingine. Kuna nyingine alipigwa mapanga pale Taifa.
Nani?
Mzee nani? Mzee Dalali. Msikiti ndio ulimkomboa yule. Historia hiyo una?
Kwa hiyo bila kufanya hii hapa ubingwa pagumu.
Nasemaje? Ndio maana nimesema hawa ni wadogo kwetu, kwa sababu leo huwezi kuzungumza swala la uchawi afu ukasema mkubwa mpaka unatoa aya za Mungu hapa na kila kitu. Uchawi upo kweli. Umeona bwana? Na Yanga kwenye mambo yao usiwaletee masiara ujue.
Wako vizuri.
Umeona bwana? Lakini kwa aibu na kusikitika, so asingetakiwa kusema leo.
Nataka aseme lini?
Licha ya kusema. Sisi tumeona tumesema.
Yaani Kisugu, kilichomuumiza Kisugu ni kwamba alikuwa haamini kama nyie mnatia mkono kwao.
Sisi tumesema. Haamini ametoa mpaka aya za Mungu kwamba uchawi upo.
Nyie kuweka mkono kwao.
Sasa ndio ujue sio mtu wa mpira ajue leo. Kwa nini tunakosa kutia mkono?
Ila nyie kwenye mambo mko vizuri. So kitoto, so kitoto.
Haki ya Mungu.
So kitoto.
Umeona ba? Anajua ndio jibu hilo. Yanga achana nao.
Anajifanya anajua leo.
Sisi kila sekta tumetimia kila sekta. Yanga anapolitaka jambo lake.
Linakuwa.
Kaa mita 100 kabisa.
Wewe.
Kaa mita 100 kabisa. Mimi ni ambo Yanga nataka ushindi nimtoe babangu Kisugu, mimi namtoa. Haki ya Mungu.
Yaani kama Yanga ipate ushindi, umtoe Kisugu.
Nampeleka mjini. Namtoa. Namtoa.
Kisugu mtoto una.
Ili mradi Yanga tufurahi. Sina masiala katika hilo.
Baba aondoke.
Anaondoka.
Kisugu.
Chengine nimesikia hapa ameongea kuhusu amejifanisha na Spain. Blaza, Spain unapotea Spain. Wale watoto wameandaliwa. And from the beginning hivi. Kama shule kindagate, ndo wale pale unaona kina Yamai wa leo. Sasa utafanisha na kina Mutale wana miaka 22, kumbe wana miaka 28.
Wewe, sinasikia hata nyie Baleke mnafanya hivi kila siku.
Bareke ndio kwa Bareke ni mkubwa. Umeelewa bwana? Lakini ukubwa kuja pale ndio yale nilokuambia, mbona unarudisha nyuma Chagamba?
Kwamba ana miaka 23 sasa.
Ana 23 Bareke bana.
Ah wewe.
Mimi nakataa Bareke. Bareke mkubwa.
Ah wewe. Yule kabisa hata mimi mkubwa.
Kibongo bongo Bareke mkubwa. Unaona bwana? Bareke mkubwa. Umeona bwana? Kwa hiyo huwezi kuifanisha wewe na Spain, wale watu wameandaliwa muda mrefu.
Toka kindagate.
Toka kindagate.
Watu wanahangaika na watoto.
Utafanisha na kina Mukwara, umemokota Kongo, si umemokota Uganda wapi? Huwezi kufananisha hivyo. Tusubiri timu tuione. Ndio tuwape sasa kongoro yao.
Ila wewe hata haikutishi yani ukisikia yale majina.
Kwa Simba? Hainitishi.
Mshawaroga.
Yule Joshi balaa bado haijafanyika hapo. Kwa sababu shehe kwa kikosi cha Yanga kile unaanzaje kuroga?
Sasa wamo.
Tunaangalia kwanza. Umeona bwana?
Yaani ile Simba Day ndio utakaowaponza.
Ya. Na washaanza kama goli 6 ya goli 8 10. Yanga inakuangalia kwanza. Alafu sasa bana, squad ya kwanza tufanyeje? Unakumbuka Mayele kuna msimu fulani alikuwa hajashinda kama mechi 4 hivi.
Akaambia rudi nyumbani. Nawe.
Wazee wa shaka Ashura. Au umesahau ile?
Akaambia rudi nyumbani.
Ndio ujue Yanga sio watu wazee. Alibadilishana jezi na mtoto gani yule wa timu gani yule mzee nani?
Na Mungu.
Wazee washaanza kutafakari bwana, labda ile kubadilishana jezi ile.
Jezi irudi, irudi ile, irudi.
Tayari washaka hao ndo Yanga.
Kama mko vizuri. Kijana akaambia lete jezi.
Hao ndo Yanga. Lete jezi tukarie shura. Wazee wakaikaria shura na kumbe hamna kitu mkwara. Game ya 5 Mayele na score. Umeona bana? Yanga tuna masiara rafiki yangu.
Yaani kwa hizo sekta.
Sasa huyu anatakiwa angalie kwa jitihada ya timu yake, uwezo wa wachezaji awaone.
Kikosi kimo kwanza.
Sasa pale ndio piga dua sasa pale. Umenielewa? Pale piga dua. So hamna kitu sema piga dua hiyo sawa kama unamwaga sukari baharini au unaandika nane kwenye maji. Nakwambia. Umenielewa bwana?
Andika nane.
Yanga full battalion. Unajua kama umeenda jeshini kikwambia full battalion ina maana hiyo ni kambi. Kambi na makomando na madaktari na kila kitu. Ndio battalion hiyo. Sasa kwa timu yetu anza kukimbilia kuloga leo hiyo. Acha kangaike kuloga. Alafu kila unapoenda sisi tuna watu.
Yey. Yaani mganga anayewaroga Simba Yanga.
Zanzibar wakienda tunajua wanafikia wapi. Wakienda huku tunajua wanafikia wapi.
Hawana.
Kongo kote ulipo tupo.
Kisugu umesikia hiyo?
Mwambie waende wapi, sisi hatuna mtu.
Anasema hivi, kokote ambako nyie mtaenda, kokote mtakakoenda kuroga. Kokote ambako nyie mtaenda kuroga kule. Kokote mtakapoenda kuroga, wao wana mtu wao tayari.
Muende wapi, sisi hatuna wataalamu.
Kwanza mimi nimshukuru sana Juma.
Mshukuru Mungu bwana.
Nilikuwa nasema kule muda sio mrefu kuna kitu kinaitwa akili afu kuna kitu kinaitwa nini? Ufahamu.
Akili ni nini, ufahamu nini?
Kila kiumbe unachokiona duniani jua kina akili. Lakini si kila kiumbe ambacho unakiona kila kimoja kinaweza kuwa na nini? Na ufahamu.
Huyu mwanao ana ufahamu au akili?
Mimi nina vyote.
Ufahamu anao, ufahamu anao. Sasa hivi anafahamu, anasema, anawaambia watu mbele ya maiki, ni kweli sisi tunaloga.
Amesema wewe ndo
Alafu yeye anastabishwa, mimi baba yake kwa nini nimechelewa kujua?
ndio. Wewe inakuwaje hujui mpira
Umeona maneno
Mimi baba yake sijachelewa kujua, ila nilichelewa
una
umechelewa.
kuamini.
ulichelewa kuamini?
Unaona sasa mzima huyu mzima kweli.
Tulia basi kwanza wewe, tulia.
Kwani umechelewa kuamini wakati wewe
Babako wewe.
Tulia kwanza kwanza.
baba? Sasa unanituliza tu.
Tulia kwanza wewe.
Chagamba, kwa nini amechelewa kuamini wakati wewe mkubwa?
Maiki siko huku. Ehe, moja ya sababu kwa nini nilichelewa kuamini, sikuweza kuamini kwa namna nilivyokusikia Dar es Salaam Young Africans kwamba wangekiabudu hicho kitu. Lakini kwa kadri siku zilivyozidi kwenda, baada ya kupata hizo taarifa na mimi kuzungumza, mwanangu ndo anakiri, anasema kweli sisi tunafanyaje?
Hebu rekebisha kauli basi.
Wana Simba wana Yanga wamekiri kwamba wanaloga, si tukae na si tuloge.
Sasa Chagamba, Simba kubwa kweli?
Tulia basi kwanza, ngoja naongea na wana Simba kwanza tu, tulia basi kwanza wewe bwana, ngoja basi.
Simba kubwa kweli? Hapa unaongea na jamii sio na Simba.
Ah!
Wewe Chagamba, Simba kubwa kweli?
Kwa nini unasema hivi?
Anajiita mkubwa, anaamini leo kwamba nani kwenye mipira kuna kuroga.
Achelewa kuamini uchawi.
Mkubwa mkubwa ndo anajiita mkubwa hivyo kweli? Ndio maana wapo kwenye kombe la luza hawa rafiki yangu.
Wewe.
Mimi ananishangaza.
Kumbe wao wako klabu bingwa kwa sababu ya uchawi.
Na uchawi ukiwemo. Sasa amekiri mwenyewe na uchawi ukiwemo.
Juma, mimi nataka ufunge mimi niondoke.
Na tunafunga hivi, niliwaambia watu wa Simba, pigeni uchawi, pigeni, lakini timu yenu bado. Nimewaambia 2027 ndo mjipe matumaini, sio sasa hivi. Huu sasa hivi kama katibu mwenezi, umeona bwana anawatia watu hope ili, lakini hajui kama atashinda au ashindi.
Katibu mwenezi. Matumaini na kikosi hajakiona.
Kwa Yanga ile blaza 2027. Sio mwaka huu.
Lakini mbona kama wachezaji watafika kweli 2027?
Wachezaji gani?
Wa kwenu wale. 32.
Wakati huo bwana kuna balaa sema mimi sio Ally Kamwe tu. Dirisha dogo tunafanya balaa pale.
Wacha.
Si ndio maana wameongeza, wamepewa miaka mmoja miwili au watu wenyewe unawasema.
Mnafanya
Hey, blaza
mwage babako basi kwanza mimi nani?
nikuage. Alafu wewe umeona koti lake kama muuza nyama.
Babako.
Bwana mimi nasema tukutane nani? Tukutane kwa Mkapa hapo.
Tarehe 8.
Hiyo nao unaloga au unaiacha? Si hatulogi hiyo.
Ubaya Ubaya, ubaya, ubaya.
Hii slogan kaianzisha nani? Ubwela. Kaianzisha nani slogan?
Wao Simba.
Ahmed Ally au nani?
Wao Simba.
Sasa sisi hatulogi, njooni na timu yenu pale, aibu mtaipata pale.
Ila nyinyi mnapitia Kigamboni kule, geti ya Kigamboni kule.
Oh. Na tuko huko huko Avic Town, hatujaenda mbali. Eba Avic Town ushakufika?
Nimefika.
Umefika eh? Si umepaona pale? Kama Ulaya rafiki yangu.
Lakini kweli kule waganga wanaenda?
Chagamba, Yanga ni batari yani. Unajua kila kitu, yani kama package imetimia.
Kipo.
Huyu sura yake anavyokuambia, mwangalie sura yake kwanza. Anaongea na hope lakini moyo unamwambia kama hii Yanga hii sio mchezo hii. Inaenda kumnani mtu leo.
Haya, mimi nashukuru.
Asante Chagamba bwana.
Kisugu, malizia basi.
Kumalizia tunamalizia moja tu, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.